Nako mkoani Iringa, shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO kupitia mradi wa kujenga uwezo katika utekelezaji wa mikataba ya mazingira limekabidhi vifaa 360 vya kupandia mbegu za nafaka zenye gharama ya zaidi ya shilingi milioni 45 katika wilaya sita, huku wakulima wenyewe nao wakipatiwa mafunzo ya matumizi sahihi ya pembejeo hizo, kama anavyoeleza Joseph Mpangala.
Akiongea mara baada ya kukabidhi vifaa hivyo katika halmashauri ya wilaya ya Kilolo, mratibu wa kujenga uwezo katika utekelezaji wa mikataba ya kimazingira ya kimataifa unaofadhiliwa na Umoja wa Ulaya, Diomed Sakalisa, anasema kifaa hicho kinapunguza muda katika matumizi yake na tayari mafunzo yametolewa kwa kila mkulima aliyopo katika mradi huo.
Hiki ni kifaa kwa ajili ya kupandia mbegu aina ya nafaka, na hiki kinaweza kikapanda mbegu pamoja na mbolea kwa wakati mmoja. Na hiki ni kifaa rafiki kwa jinsia zote, hasa kina mama na vijana ambao wanahitaji vifaa rahisi ili wasitumie nguvu nyingi katika shughuli za kilimo. Na kila wilaya inapata vifaa 60. Kwa maana hiyo, kwa mradi umeweza kununua jumla ya vifaa 360. Na hivi vifaa vina thamani yake ya dola 20,400 yote kwa pamoja mpaka vimefika hapa.
Nao baadhi ya wakulima waliopewa mafunzo kuhusiana na kifaa hicho wameeleza kwa kiasi gani wataongeza uzalishaji.
Kwa kukomolea kwa njia ya mkono, lakini hii nyenzo ni rahisi. Nadhani tutaweza kupata maendeleo kwa tija, kwa sababu tuna teknolojia sasa ya kisasa, tunaitumia mbolea kwa kiwango kinachostahili, na pia kwa wataalamu kila wanavyotoa mafundisho ndio utaalamu wenyewe. Kifaa hiki ni moja kwa moja tutazalisha kwa tija.
Tulivyojifunza nimeona hicho kifaa ni kizuri sana kuliko hata kukomoa, kwa sababu tunaenda mara moja, tunapanda mbolea na ile mbegu, kwa hiyo kitatuletea tija kabisa ya kilimo biashara.
Mradi huu umeanza mwaka 2021 na unatekelezwa katika wilaya sita na tayari umewafikia wakulima zaidi ya 5,000 na tayari mashamba darasa 23 yameandaliwa ili kuweza kuendelea kuwafundisha wakulima wengi zaidi. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News.